Sisi tunafanya nini? Tunampenda. Kwa hivyo naomba wananchi hapa mko kama kura yako na jali, uko na kiongozi. Kwa hivyo usichague kiongozi ambaye yuko, yule ambaye yuko anatufungua akili, amekuchokesha akili. Wacha niambie ile ukweli wa Mungu. Nataka kuchokesha akili kuanzia hapo. Kuanzia sasa chagua mtu ambaye ni kiongozi, ambaye ni kiongozi bora. Sawa sawa? Usichague bora kiongozi, chagua kiongozi bora, si bora kiongozi. Tunaelewana eh? Kwa hivyo nakukaribisha ndugu yangu Nato, karibu sana na Mungu akubariki kwa kufika.
Wacha nianze na hii ya mimi namjua kama Kasioka. Unajua leo ndio nashangaa nasikia majina mengine.
Anastasia.
Anastasia. So kwa Waislamu asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa Wakristo amani ya Bwana iwe nanyi. Mimi sitakuwa mwingi wa maneno, lakini mimi naitwa Michael Nato, na apart from siasa mi waga ni mtetezi wa haki za binadamu. Nadhani hiyo ndio identity yangu kubwa zaidi. Unajua ukienda mahali yategemea uende na identity gani, kwa sababu ya siasa waga ni ya msimu kidogo, ndio itaanza kuwa relevant hiyo identity pengine kama 2026 hapo ama vipi, lakini huko kwengine naenda na hiyo ya human rights sasa, ndio eh?
Kweli kabisa.
So mimi naitwa Michael Nato na mimi nimekuja kama jirani. Unajua nimeona leo umeanza kuquote Biblia hapa, nikasema ni vizuri zaidi, si ndio? Kwa sababu tunaona katika Marko 12:31 inasema penda jirani yako kama vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Sawa. Na inasema hapo chini kwamba hii ndio amri kuu kushinda zingine zote. So Kasioka mimi wanamjua, namtembelea pale kwa biashara yake, lakini kitu ambacho tunafanya hapa si ati ni kitu bure. Unaona? Kwa sababu hii yaitwa social investment. Unawekeza ndani ya mwenzako. Unajua saa ingine sisi uko na jirani yako hapo, uwekezi ndani yake, siku moja wajamuona mahali pakubwa anza kumlaumu, lakini wakati ule ulikuwa na yeye mkiwa wadogo kule chini, hakuna kitu uliwekeza. Kuwekeza si biashara peke yake wala siasa peke yake, waweza wekeza katika jirani yako. Ushaona? Na tukija hapo, wajua pia Madam Mnoko huwa hatupotezi. Unajua ukienda katika Acts of Apostles ama Matendo ya Mitume 20:35 inasema kwamba umebarikiwa ule mkono ambao unapeana. Sasa kila mtu ambaye anapeana pia, ona, in return Mungu anakubless. Si ni ukweli eh? So hatuja kuja hapa bure ama ati kwa sababu Kasioka ndiye leo yahitaji, hata kesho we mwenyewe pia vile unavyowekeza hapa pia ndio unapozidi kupata. Na ametaja kitu cha mwisho, nimeshukuru sana pia, si ndio? Kwamba anafanya mambo yote kwa sababu ya mamake. Wengine wetu, mimi nilipoteza wazazi wangu wote wawili, si ndio? Na natamani pengine ningekuwa na hiyo fursa. So mwenzetu kama amepata hiyo fursa, lazima tumsupport, kwa sababu hata katika Exodus ama Kutoka, si ndio? 20:12 inasema honor your father and your mother, alafu inakuja na promise kwamba ili siku zako ziongezwe. Na nimeona Kasioka
Wewe kufanya sadaka. Kufanya sadaka
ona, nimeona Kasioka anatamani kuishi miaka mingi.
mingi. Kabisa.
Siri ya kuishi miaka mingi ni to honor your father na your mother, si ndio? So mimi sitakuwa mwingi sana wa maneno, mimi nashukuru Kasioka. Siku nyingine pia ukituita, hata kama unataka tu boost biashara tutafanya, lakini saa ingine tutatoa kile kidogo tuko nacho, sawa eh? Usinikompare mimi na wale wenye kazi kubwa kubwa, si ndio?
Wewe ni wetu, tuko naye mtaani.
Kwa sababu unaona ukienda katika Marko 12 hiyo hiyo 41 mpaka 44, kuna mtu yote anaijua kweli hiyo verse? Hakuna. Pastor hujui? Mark chapter 12 verses 41 to 44. Ndio wakati ule Yesu akaenda kwa hekalu, akaona yule mama yule mjane, akatoa zile coins mbili of little worth, si ndio? Yesu alisema nini? Alisema huyo ndiye ametoa nyingi kushinda hao wengine wo. So si ambao tuna mijikazi mikubwa, chochote tukitoa, kwa saa ingine tumetoa kitu kikubwa sana.
Kabisa kabisa.
So mimi nitakuchangia 2,000, si ndio? Na najua pia wandai hii, si ndio? So naziunganisha zote 2200, si ndio? Na ya huyu tena, huyu akuja kama cameraman yake ilikuwa ni 100, so ni 2300, si ndio? Na nashukuru, na pia nimekuja hapa kwa sababu ya heshima ya Mnoko. Mnoko ni mtu ambaye we yuko upande ule wa kisiasa, we uko upande huu, lakini mkionana mwasalimiana vizuri na mwaheshimiana. Mi naomba siku moja huyu achukuliwe kama mfano. Unajua kuna watu hata ni jirani yako, Lakini kwa sababu kidogo uko chama hichi, yeye uko chama kile kingine, basi ni kununiana, kutukanana, lakini mwisho wa siku katika hafla kama hii kila mtu yamuhitaji mwingine. Si ni sawa eh? So mpigeni makofi pia na yeye. Na kwa sababu yake sasa nitaongeza pia 100.
Halo.
Sasa ni ngapi? Ni ngapi ngapi hiyo?
24.
24 eh? Nitoe cash ama nitoe nini?
Yoyote tu.
Cash ama M-Pesa?
Yoyote tu tutakubali ndugu yangu. Yote mpesa hiyo.
Unajua mimi sijui kwa nini wasipendi M-Pesa.
Eh?
Huwa mtu akinipatia kitu kupitia cash, huwa naona sasa hii ndio mpango mzima.
Eh. Ndio.
Ndio. Lakini kwa hayo machache tu mimi nashukuru, umeona tutaendelea kuhusishana tu katika mambo yetu ili tujenge Chaani yetu na Changamwe yetu.
Asante sana. Asante ndugu yangu. Pigeni kiongozi makofi jamani. Pigeni kiongozi makofi. Pigeni kiongozi makofi.
Nipatie 600.
Patie 600. Jamani, kabla kiongozi uondoke, umeongea maneno muhimu sana na ukakoti mfano ya Biblia, si ndio? Jamani, uzuri wote kama tunapata kiongozi ambaye ni mcha Mungu. Kama unajua kuna wale wengine walikuwa wamejificha kule makanisani, wanajiita wao ni wainjilisti na wao ni viongozi wa makanisani, tukawachagua kama viongozi, kumbe wao nao ni makafiri. Tunaita makafiri, yani wale walijificha ndani huku ni mbwa mwitu, wanaitwaje wale? Yaani ni kondoo ni fako, lakini kumbe ndani mbwa mwitu, wanasema hivyo eh? Ndio hao tuliowachagua. Sasa hao nao wametupotosha sisi. Tunasema ni wa Mungu, kumbe nao hawa ni wa kwa madhehebu ya shetani. Lakini namshukuru Mungu, maana Mungu huwa hatuachi, si ndio? Kuna watu bado ni ndugu zetu, hatukuwachagua, lakini bado wako pamoja na sisi. Kwa hivyo kiongozi, nakushukuru sana, Mungu azidi kubariki. Na tukiendelea hivyo, nataka kila mmoja hapa, vile Nato amekoti vifungo vya Biblia na ni kiongozi na amesema kwamba yeye ni mtetezi wa haki za nini? Za kibinadamu. Kwa hivyo pia ana uwezo wa kutetea kama uko na shida fulani kule mtaani. Labda kuna mtu anakusumbua na mambo yako ya shamba na shamba ni lako, labda kuna mtu kule mnasumbuana mambo mengine ya kesi ambayo amekudhulumu. Ukija kwa kiongozi Nato anakusaidia 100%, maana tumefanya kazi na yeye, tumeona akisaidia jamii kwa mambo kama hayo. Anakupeleka mpaka wakili, anakupatia wakili, kama jambo la haki unapata haki yako. Sawa sawa eh? Na ni kiongozi mzuri. Kwa hivyo kila mmoja achukue shilingi 50 50 hapa kwa mkono. Nikianza mimi mwenyewe kiongozi Nato nakusindikiza na shilingi 100, ndio ujue kwamba wewe ni kiongozi wangu. Na kusindikiza na 100 ndugu yangu, kuonesha kwamba wewe ni wangu mtu. Manake pia mimi umenifanya nini? Umenisindikiza. Toa 100 yako. Kila mtu ashike tu 100 yako kwa mkono. Shika 100 yako kwa mkono. Shika 100 yako kwa mkono. Hizi nitakuwa na hesabu hapa. Shika 100 yako kwa mkono. Shika 50 yako kwa mkono, 100 yako kwa mkono. Yote yote nitachukua na Mungu atakubariki. Lete lete, nitakupa ndio, usiwe na shida. Lete mimi ni mwaminifu. Mimi ni mwaminifu. Sasa wewe nikupatie 50 kwa nini ulikosa tu 100? Sema ni yako. Mbaya hiyo. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Baba, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hapa kuna watu mbele hawajatoa, hawa watu watatu hapa mbele hawajatoa, siwezi nikawasahau. Leteni pesa, leteni pesa. Lete ndugu yangu, asante sana. Mungu akubariki. 50 gani? Hakuna 50 naregesha kama mimi nashashika na mkono, labda kama mpatie utakuregesha 50. Lakini kama mimi nimeshika na mkono ndugu yangu umeumia, asante sana. Mungu akubariki. Sabuni da. Sabuni, kiongozi hata ameshika na pesa ngapi? Ah, vizuri sana, vizuri sana. Tumemtolea kiongozi hata sadaka pia. Sawa sawa eh? Ni vizuri sana. Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Haya, kwaherini eh.
Asante sana. Haya, tupigeni makofi jamani.
Nashukuru.
Pigeni makofi.
Odi yangu hii. Oh.
Kwa hiyo hata mimi nikavaa Nato, kwani mimi nikivaa mimi kwani kuna shida gani ndugu yangu?
Ah, sawa.
Ama atakao nivalishe wewe?
Na mdonetia nani?
Ngoja nivalishwe kabisa eh. Labda urithi ndio unaochukua kiongozi wa chama kutoka mimi ndio naingia.
Na donate na na mdonetia mdomo.
Eh?
Sawa.
Uko sawa, uko sawa kiongozi. Mungu akubariki kiongozi.
Haya. Asante.
Asante sana.